Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbi Musa wa Harun, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Azza wa Jalla, Allah aliposema na kumsifia baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim wa rafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo kwa mara nyingine tena naendelea katika sehemu yangu ya pili katika kipindi changu kilichopita wiki iliyopita kinachoenda kwa jina kwamba ilaji rabu bil ashab, yani namna ya kuweza kuondosha tatizo la pumu kwa kutumia vimeavyo ardhini. Na nilikwambieni mara nyingi kwamba mimi huwa sipendi kuongea kwangu kama ya kwangu. Kwanza huwa nawatanguliza wanawazuoni namna gani wao wamevyolielezea na wamuona wao mtazamo wao wa kidaktari wa kibingwa kupitia suna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namna gani wanaweza kuondosha matatizo katika afya na mili ya wanadamu. Sasa moja ya mwanachuoni ambaye nilianza naye katika wiki iliyopita na leo hii ndio takuwa naye huyo huyo, anaitwa Dr. Khalilu Muhsin. Mwanachuoni huyu ameeleza katika kitabu chake kinachoitwa Arrabu walhisasiya inda al-atfali wal-aulad wal-kibar. Fanya marejeo katika kitabu hicho, utaona namna gani alivyoeleza kwa undani zaidi jambo au tatizo hili la pumu. Kwa hiyo nikaanza kutoa maelezo yake na maelekezo yake namna gani pumu ilivyo. Lakini pia nikaja kuelezea katika ile video ya kwanza wiki iliyopita ya kwamba ni namna gani, ni zipi sababu zinazopelekea mtu kupatwa na pumu. Lakini pia katika video hiyo hiyo iliyopita wiki iliyopita nikaelezea kwamba ni zipi sababu zinazompelekea mtu kujitambua ya kwamba mimi nimepatwa na pumu, au wewe ndiye unayo pumu, au yule ndio anayo pumu, au wale kule ndio wenye kuwa na pumu. Ni sababu zipi zinazoweza kujulisha katika hali ya namna hiyo? Sasa leo sehemu hii ya pili ya kipindi changu hiki kinachoitwa pumu na ponyo ya mimea, nitakuelezea ni mimea gani ambayo nilipata kuitumia katika ile dawa niliyoelekeza katika video iliyopita wiki iliyopita. Sasa dawa ile inachanganywa na michanganyo gani? Na ile dawa ndio hii hapa ambayo nilielezea wiki iliyopita, inaitwa pumu, kwa mtu ambaye anasumbuliwa na pumu. Kama ulipata kunisikia na kama hujapata kunisikia, inshallah utaipata hiyo clip hapa hapa katika channel yetu, utaweza kuona ni namna gani nilivyoelezea. Sasa hii mimea iliyoko huu michanganyo yake ni mimea ambayo hata na wewe unaweza ukaipata kama utaweza kwenda kujitahidi na kuitafuta ukaipata, hewala, basi unaweza kujitibia pumu na ukapona kabisa katika maisha yako. La ukasema hapana, Sheikh Khamis Suleiman, nataka hiyo hiyo uliyoitengeneza mwenyewe kwa ufundi wako, kwa kupitia wanawazuoni namna gani walivyoelezea, basi inshallah nitakupatia hii inaitwa pumu. Nipigie tu simu niambie Sheikh Khamis Suleimani nataka dawa ya pumu inshallah. Sasa leo ninaielezea mimea ambayo mimi nimeitumia humo. Mmea wa kwanza tunasema ilaji rabu bil a'shabi, kutibia pumu kwa kutumia mimea. Anasema yumkinu takhallusu wa mualijat mardu rabu min khilali tanawul al-a'shab at-tabi'iyya taliya. Tunasema kuna uwezekano kabisa kuepukana kabisa na kuondokana kabisa na matatizo ya pumu, na hasa kwa mtu atakapopata kula mimea iliyo mizuri ya kikawaida ya kidesturi katika hali inayofuata. Moja, mmea wa kwanza tunasema budhur habbatul baraka, mbegu za habatu el baraka. Mbegu hizi zinafanyaje? Tunasema tusaidu fi i'adati sur'ati tadaffuqu alhawai abru ri'atain ila mu'diliha at-tabi'iyya.
Kwamba mbegu za habatul baraka zina uwezo mkubwa sana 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 wa kurejesha kiwango kikubwa cha uwezekano wa kupatikana hewa katika mapafu mawili. Yaani kwa kutumia mbegu za habatul baraka uwezekano ni mkubwa sana wa kuweza kurudisha uwezo wa mapafu mawili kuweza kupata hewa katika kiwango kinachotakiwa. Wayakunu dhalika an tariqi qiyami biidafati mil'aqati saghira min budhuri habatul baraka ila almai almughli. Ili uweze kufikia hivyo ni lazima uweze kuichemsha hii habatul baraka kwa kijiko kimoja kidogo kile cha sukari, ukichemshe katika kube, katika glasi moja kwa maji yaliyokuwa ya vuguvugu. Wayashrab, asema wayashrabu sharab almughli habatul baraka marratayn fil yawmi, na utakuwa unakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Huo mmea wa habatul baraka nimeweka humu katika mchanganyo huu. Ama mchanganyo mwingine ulioko humu, ambapo na wewe visikilize hivi ninavyovitaja, kama utaenda kutafuta hewala, kama ukasema mimi nataka hiyo hiyo ambayo tayari ushaiandaa shekhe, basi mimi nitakupatia. Kitu kingine nilichokiweka humu inaitwa auraqu za'tar al-barri al-khadra, ni majani ya za'tar. Za'tar inaitwa za'tar, lakini za'tar hii inaitwa za'tarul bari, yani za'tari ya bara. Zatari ya bara. Sasa majani yake tunasema tahtawi hadhihi al-awraq al-khadra ala khasaisi muqawamati litahiji walhisasiyya allati tataarad laha ash-shu'b al-hawaiya. Hii zatar ina uwezo mkubwa sana majani yake kufanya khasaisi muqawama, yani ule upumuaji, mwenendo mzima wa hisia na nini za tatizo la mwanadamu katika kuweza kurudisha uwezo wa upumuaji, na hasa katika shu'bul hawaiya, katika ile mirija ya uchukuaji hewa kutoka nje mpaka kuja kufika kwenye mapafu na mpaka kuja kutoka. Yani ile mirija ina uwezo mkubwa wa kuja kutengenezwa na kurudishwa kuwa katika uhai wake uliokuwa halisia. Hii zatari nimeiweka hum, ipo katika mkusanyiko hum. Kwa hiyo tunasema walidhalika yunsahu bitanawulu fanjanu kabir min mughli awraqi za'tar albari mudaf ilayhi mil'aqatin kabira min al'asal ala riqi sabahan kulla yawm. Sema mwanachuoni huyu anaeleza sasa, baada ya kuwa umeshapata yale majani ya za'tar, ya tena zatari yenyewe ya bara, ukishaipata ile yale majani yake umeyasaga, umepata ule unga wake, basi unachemsha. Ukishachemsha utakuwa unakunywa fanjan, yani kama kikombe cha kahawa vile, au uzani wa glasi kwa kipimo ambacho sasa mimi nilichokiandaa humu kulingana na ule mchanganyo. Lakini kama itakuwa ni yenyewe tu peke yake, basi iwe ni fanjano, yani kile kikombe cha kahawa. Kwa hiyo utakunywa zatari hiyo kwa uzani wa kikombe cha kahawa, lakini utakichanganyia hicho kikombe cha kahawa pamoja na asali. Utafanya hivyo ala riqi sabaha kula yawm, kwa muda wa dozi nzima ya wiki nzima, kila siku asubuhi utakuwa unafanya hivyo. Sasa mmea huo wa za'tar mimi nimeukusanya huu, manake humu ndani tayari kumeshapatikana habatul baraka na auraqu za'tar, majani ya za'tar na habatu albaraka. Kitu kingine kilichopo humu ni zanjabila, kwa maana tangawizi. Kwa nini tangawizi tunasema yusaidu fi takhallusu min adhiqi tanafus? Kwanza tangawizi yenyewe ina uwezo mkubwa wa kuweza kuondosha dhiki ya upumuaji, liihtiwaihi ala mawadi tabiiyati, kwa sababu ya imesheheni madini ya kawaida yanayohitajika sana katika mwili wa mwanadamu. Taamalu ala tahaddu tanafusu natij an rabu, ambayo uwezo wake unaweza ukapelekea kuweza kuyapa nguvu mapafu na kuweza kupata hewa iliyokuwa vizuri, hivyo kupelekea kuepukana na tatizo la pumu. Wayumkinu dhalika min khulali alqiyami bighali qit'a min zanjabil ma'a kubi min almai. Kitendo hicho kitatakiwa uchukue kipande kimoja cha zanjabil au unga wa zanjabil uchemshe katika glasi moja ya maji.
Wa min thamma idafati bimilaqatin kabira min alasal, kisha uchukue kijiko kimoja cha asali utie ndani ya glasi moja ile yenye tangawizi, ukoroge vizuri, halafu utumie kunywa. Kwa hiyo wayunsahu bisharbi hadha alsharabi marrataini la ikthari yaumia, unywe inanasihika, unanasihiwa utumie kunywa mara mbili kwa siku, wala usizidishe zaidi ya mara mbili. Sasa ukiangalia huo mmea wa tangawizi nao nimeweka katika package hii. Kwa hiyo humu kuna tangawizi, kuna majani ya zaatari ya bara, lakini kuna habatu elbaraka. Ama kitu kingine tunaitwa karfat. Kuna kitu kinachoitwa karfat. Kwa nini tunasema yusahu bisharabi hadha sharabi lailan qabla an-naum? Hii karfa kama itakuwa ni yenyewe peke yake, inatakiwa uitumie kabla ya kulala usiku, ndio uinywe. Fayumkinu tahdhirihi ani tariqi ghali, inatakiwa uweze kuitengeneza hii karfa kwa kijiko kimoja kwa kukichemsha, kisha mtu huyo anywe bila kuchanganya na kitu kingine chochote. Karfat pia inapatikana katika mchanganyo huu. Kwa hiyo tumeshaona kuna habatu baraka, kuna zatar, kuna tangawizi, kuna karfat au zanjabil. Ama kitu kingine cha ngapi sasa inakuwa ni cha tano? 1, 2, 3, 4. Cha tano, kitu cha tano kinaitwa athumu, kitunguu saumu. Kwa nini? Fayutabaru athumu min al-a'shab allati tustakhdamu li'ilaji ar-rabu. Kitaalamu kwamba inaonekana kabisa kabisa kwamba kitunguu saumu kina uwezo mkubwa sana wa kuweza kuponyesha maradhi ya pumu. Nadhara liihtiwaihin ala khasaisi madadatu liltihabi walfirusat, kwa sababu na kwa kuzingatia kwamba kitunguu swaumu kina uwezo mkubwa sana wa kumwepusha mtu kutokana na madadatul iltihabi, yani vile matatizo ya maumivu katika mwili wa mwanadamu. Na kumbuka kwamba pumu inasababisha maumivu makali katika mwili wa mwanadamu, walfirusat, lakini pia kitunguu swaumu kina uwezo wa kuangamiza virusi katika mwili wa mwanadamu. Kama annahu yuazizu sihhatu jihazi almanaa wa mukafah liladawi, kama jinsi ambavyo kitunguu hiki saumu kina uwezo wa kuazizi siha, yani kuiamsha ile afya ya mtu na kuiweka iwe tayari tayari, jihazi almanaa, na hasa kwenda kuamsha ile jihazi almanaa, ile system nzima ya chembe chembe kinga za mwili wa mwanadamu, kwenda kuziamsha. Kitendo hicho kitaenda kufanya kuzuia ya wale bakteria ambukizi kuja kuingia katika mwili wa mtu. Sasa ukiangalia kitunguu hicho saumu pia kipo ndani ya package hii. Kwa hiyo tunapata ni dawa tano zipo ndani ya package hii, kwa maana kitunguu saumu, kuna karfatu, kuna zanjabila, kuna majani ya nainai ya bara, kuna habatu albaraka. Ama kitu kingine kilichopo humu inaitwa arqasus. Arqasusi pia inapatikana ndani ya mkusanyiko huu. Kwa nini? Min al-a'shabi at-tabi'iyya allati laha ta'thiran ala jihazi tanafusiya, kwamba moja ya mimea ambayo inafanya vyema kabisa katika hali ya kuenda kuweka sawa ile system nzima ya jihazi tanafusia ya upumuaji. Moja ya mimea inayofanya kazi nzuri ni hii arqasus, haithu innahu madadatu qawiyi liltihab wa ya'mal ala tahaddu ash-shu'ub al-hawaiya wa isti'adati at-tanafus at-tabi'iyya. Sema pia hii arqasus ina uwezo mkubwa sana wa kuondosha yale maumivu yote yaliyopo katika mwili wa mwanadamu, na hata hivyo kwenda kuamsha uwezo mkubwa wa shubul hawaiya, ile mishipa ya mirija ya hewa ambayo inachukua hewa kutoka kwa nje na kuja kupeleka mpaka inakuja kupokea mapafu, na mapafu kutoa tena kuyapeleka nje, kwenda kuboresha na kutia nguvu ile mishipa ya utoaji hewa na upokeaji wa hewa kuwa katika hali iliyokuwa nzuri, na hivyo kumfanya mtu awe anapumua mapumuo ya kawaida. Ndani kuna arqasus. Kwa hiyo hii tunaipata ni dawa ya sita iliyopo ndani ya package hii. Ama dawa ya saba ambayo ipo ndani ya package hii, mkusanyiko wake tunaenda kuteketeza pumu. Yaani hapa sio unaenda kuipumzisha kwamba ndani ya siku mbili tatu, inaenda kupona pumu kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kitu kingine inaitwa yansun, kitu cha saba hicho, yansun. Yansuni kwa nini tunasema lahu duru fi ali fi ilaji amradhu jihazi tanafusiya mithlu rabu walhasasiyati wattihabi shub alhawaiya. Mwanachuoni Dr. Khalilu Muhsin, mwanachuoni huyu mkubwa kabisa, anaendelea kusema, anasema kwamba yansun, dawa hiyo inaitwa yansun, nayo iko humu, ina uwezo mkubwa wa kuweza kutibia maradhi yote yaliyopo katika system ya upumuaji. Kwa hiyo hata wale wenye mambo ya corona pia hata hii inawafaa vile vile kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Inafanya vizuri katika hali ya upumuaji. Akasema mfano wa matatizo ya upumuaji, anasema mithal au mathalan arabu, mfano kama vile pumu, walhisasiya, ama pia maradhi ya hisia ya upumuaji ya mwanadamu, watihabu shu'ub alhawaiya, lakini pia na maumivu yanayopatikana kwa sababu ya shu'ub alhawaiya, kwa sababu ya matatizo ya mirija ya upitishaji wa hewa kwenda kwenye mapafu na kutoka kwenye mapafu kutoa hewa nje. Hii inaenda kutibia, au yansun ina uwezo mkubwa sana wa kutibia tatizo hilo. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo anasema wadhalika liihtiwaihi khasaisun hailati lmukafahatin alfirusati waliltihabat. Anasema katika hali ya namna hiyo mwanachuoni huyu Khalilu Muhsin, kumbuka haya sio maneno yangu, ni maneno ya wana wazuoni ambao na mimi napitia kwao ili kwenda kuzifanya afya zetu zikae sawa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Sasa mwanachuoni huyu anasema sasa kwa sababu hii yansuni ina uwezo mkubwa sana wa kuondosha maradhi ya pumu, ni kwa sababu yansun ina uwezo mkubwa wa kuweza kuondosha hiyo hali ya maradhi ya pumu na kuondosha pia ile fairusat, yani wale virusi wa aina mbalimbali wanaotapakaa, lakini pia na kuwateketeza vile vile na wa mapafu, lakini pia na kuondosha maumivu yote yaliyopo katika kifua na mirija ya kupitisha hewa kwenda kwenye mapafu na kutoka kwenye mapafu. Kwa hiyo virusi wowote wale wanaoshambulia mapafu na kumfanya mtu hata upumuaji wake ukawa ni watabu, mwambie aweze kupata dawa hii inaitwa pumu, ambayo ndani yake kuna mimea saba kama hivyo tulishapata idadi yake. Ama mmea wa mwisho kabisa leo hii namalizia ni auraku kafur, majani ya kafur nayo yapo ndani ya mchanganyo huu. Kwa nini majani ya kafur? Kwa sababu nayo tumeyaweka humu kwa kuwa yana uwezo mkubwa wa kuweza kutibia pumu kwa kupitia mchanganyo huo. Tunasema mwanachuoni anasema taamalu ala khafdhi iltihabati fi mamrat alqasabati alhawaiya. Anasema haya majani ya kafur yana uwezo mkubwa sana wa kuondosha maumivu yote na sehemu zote inapopita ile mirija yenyewe ya hewa kwenda kwenye mapafu na kutoka kwenda kuchukua hewa nje. Kama annahu yutabaru madadatun qawiya lililtihabi, kama jinsi ambavyo tofauti tu na hivyo na maradhi ya pumu, bali kwa tiba nyingine nje ya hapo imezingatiwa kwamba majani ya kafur ni majani ambayo yanaondosha maumivu makali ya kifua, kifua kubana, sijui upumuaji na kadhalika, katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukawa unaugua maradhi mengine ya system ya upumuaji tofauti na pumu, bado majani ya kafuri yakaweza kufanyia vyema kabisa katika afya yako. Hiyo ni dawa inaitwa pumu ambayo ina mchanganyo wa dawa 8 ndani yake, mujarabu sana kwa kuweza kuondosha pumu. Ndio maana katika klipu ile ya kwanza nikakwambia hapa sasa itafikia mwisho kabisa wa wewe kusema na ukusahau kabisa kwamba ulikuwa unaugua maradhi ya pumu. Lakini hata hivyo nikumalizie kwamba dawa hii au hizi zetu pia kama utakuja kuzichukua kwetu, Zimepata baraka ya Mwenyezi Mungu au tumeziombea baraka ya Allah tabaraka wa taala kwenda kuzitia nguvu. Kwa nini? Kwa sababu wana wazuoni wameeleza moja ya tiba ambazo hizi tunazozifanya tufanyie na dua ndani yake. Mathalan, katika tatizo hili la pumu la mwanachuoni huyu Khalilu Muhsin ameeleza mimea hiyo na namna gani unyambuzi wa tatizo hilo la pumu. Pia nikaja kwa mwanachuoni mwingine tena ili kupata uwezo mkubwa wa kuweza kuifanya hii dawa iwe ni bomu kubwa sana kwa virusi wanaoleta mambo ya maradhi ya pumu au bakteria wanasababisha pumu au maradhi ya upumuaji au system nzima ya upumuaji. Sasa ukiangalia kwa mwanachuoni huyu katika kitabu hiki hapa kinachoitwa Al-Adwiyat Al-Islamiyya Al-Jamia, mwanachuoni huyu anaitwa Fadilatu Dakturu Ahmad Abdu Audhi Ad-Da'iyat wal-Fikr Al-Islamiyya. Huyu ameeleza katika jambo hili la pumu. Sasa akasema hivi, baada ya hizi dawa kuwa zimeshapatikana zifanyiwe kisomo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Akasema al-adiyatu jamia lishifai biidhni llahi ta'ala, dua zinazotakiwa sasa zisomewe hiyo dawa yenyewe ili iwe kuja kuwa ni mujarabu. Akasema kwanza huyu mgonjwa achukue udhu, baada ya kuchukua udhu aende akasali rakaa mbili, baada ya kusali rakaa mbili kisha ndo aje asome dua hiyo, lakini kwa sharti awe na yakini na imani kabisa kwamba anataka ponyo kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa Kiarabu akasema hivi: taqra'u hadhihi al-ayat wal ad'iya wal asma'i al-husna thalathan aw sab'a aw mi'a aw ma tayassara lil marid wa ahla ma'a wudu'i wal yaqin wa sidqi fi talab ash-shifa'i bi idhni llahi tabaraka wa ta'ala ma'a salati rak'atay qada'i al-haja bi niyyati lish-shifa'i wal afiya bi idhni llahi tabaraka wa ta'ala. Hayo ndio maelekezo aliyoyatoa. Sasa dua yenyewe ambayo hata na sisi tumeifuatilizia na tukaweza kufanyia kisomo katika dawa hii ya pumu ili kuomba Mwenyezi Mungu yule utakayempa aweze kupona. Ibakie tu sasa kadari yake Mwenyezi Mungu kumponyesha au kutokumponyesha, lakini zile jitihada zimefanyika za kutafuta ile ponyo. Aya zilizosomewa katika dawa hii nasema al-ayatul Qur'aniyya, aya kwanza zinapatikana katika suratu Taha ambayo ni Taha 25 mpaka 27. Inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani. Hizo tu tatu zipo katika suratu Taha, tumefanyia kisomo katika dawa hii. Lakini pia kuna aya nyingine inayopatikana katika suratu Yunus aya ya 57, tumeombea kwa Mwenyezi Mungu katika dawa yetu. Inasema washifaun lima fi sudur, washifaun lima fi sudur, yani unairudia rudia hicho kipande tu, washifaun lima fi sudur, washifaun lima fi sudur, kwa adadu maaluma yani. Ama aya nyingine inapatikana katika suratu Tauba ambayo ni anasema wayashfi sudura qaumil mu'minin, wayashfi sudura qaumil mu'minin, wayashfi sudura qaumil mu'minin. Tumefanyia katika dawa hii. Lakini pia mwanachuoni akasema baada ya hapo uombe dua. Ama dua tuliyoweza kuiomba ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Asema bismillahi shafi ishfini waafini walbisni thawbal afiya Allahumma badi'a samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram wal izzati allati la taram as'aluka ya Allah ya Rahman bijalalika wa nuru wajhika an tashraha sadri wa tufarrij an qalbi. Hiyo tumeifanyia katika dawa hii. Ama cha mwisho kabisa ni majina ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka Mwenyezi Mungu ametuambia kwa majina yake tumuombe. Anasema Bismillahil mu'min, bismillahil qaribul mujib, bismillahi dhahirul batin.
Zote hizo tumezifanyia. Kwa hiyo utakapoipata hii ya kwetu tayari imeshafanyiwa visomo ndani yake, ni tofauti na hiyo utaenda kuitafuta wewe kama wewe. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, sasa wewe utaamua kwamba hii mimea nenda kaitafuta, nimeshakufundisha mashallah, kama sisi tulivyofundishwa na wanawazuoni. Lakini pia ukasema hapana, mimi naitaka hiyo ambayo tayari unayo wewe, basi nitakupatia hii. Wallahi tallahi ni mujarabu sana kwa ajili ya maradhi ya pumu. Amini usiamini, wallahi utasahau maishani mwako kama ulipata kuugua maradhi ya pumu. Inshallah mimi nikutakie kheri na fanaka tele kwa siku hii ya leo na kadri siku zinavyozidi kwenda. Nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.